Ndugu yangu, kuna mambo vinachanganya changanya mimi ujue wewe. Yaani kuna vitu vinachanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Important issue hii. Amini ninachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Okay.
Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali, Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa.
Ndio. Baba, sasa hivi ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kusimamia usalama,
Good day.
Aya, asante.
kusajili wahudumu, kutatua migogoro na kusimamia utendaji kazi.
We, njoo nionyeshe kwenye mtandao wa LATRA.
LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Mimi ni Mambwana Jumbe ninayekualika katika kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kinachoandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Mtazamaji, katika kipindi hiki tunakumbushana masuala mbalimbali yanayohusiana na sekta hii ya usafiri ardhini hapa nchini. Na leo kipindi hiki kinaenda kuangazia uthibitishaji wa madereva unaofanywa na LATRA. Kwa nini mamlaka hii inafanya kazi hii ya kuthibitisha madereva? Yako mambo mazuri ambayo nimekuandalia siku hii ya leo. Na kusihi tu ubaki hapo hapo kwenye runinga yako. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Kipekee kabisa mtazamaji, niendelee kukushukuru kwa kujumuika kuwa nasi katika kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo. Kama nilivyokujuza hapo awali, leo kipindi kinaangazia masuala ya uthibitishaji wa madereva unaofanywa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Na hapa ninaye afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Rukwa, Bwana Athumani Nyiga. Karibu sana.
Asante.
Mamlaka inawathibitisha madereva mbalimbali. Kwa nini mamlaka imefikia hatua hii? Kanuni inasemaje?
Ukisoma kanuni ya uthibitishaji madereva kipengele cha 4 nasema dereva yoyote anayetaka kuendesha gari la biashara lazima awe amethibitishwa na mamlaka. Kwa hiyo ni takwa la kanuni.
Yamkini sasa hivi kuna dereva anakutazama ambaye pengine hafahamu kama anatakiwa kuthibitishwa. Huyu dereva anatakiwa kuwa na sifa gani?
Dereva anayethibitishwa anatakiwa kuwa na sifa kuu mbili. Sifa ya kwanza anatakiwa kuwa na cheti cha kuhitimu mafunzo ya udereva kutoka chuo ambacho kinatambulika. Cha pili, anatakiwa kuwa na leseni sasa ya udereva.
Aha, sawa. Hiki chuo mamlaka haijaainisha aina gani ya chuo, ili mradi tu Awe amepitia mafunzo ya udereva kwenye chuo ambacho kinatambulika.
Inategemea na aina ya udereva, aina ya chombo ambacho anaendesha. Kwa mfano hivi vyombo vya mabasi ya masafa marefu, mamlaka imeainisha dereva wale ambao wenye leseni zile za PSV. Leseni za PSV zinatolewa na kwa Tanzania inatolewa na VETA pamoja na NIT.
Umetueleza vizuri sana, lakini vipi kuhusu swala la umri wa dereva?
Ukisoma ile kanuni, dereva anayesajiliwa anaanzia kuanzia miaka 18 mpaka miaka 60. Asizidi miaka 60 na asipungue miaka 18.
Asizidi miaka 60 na asipungue miaka 18.
Asizidi miaka 18.
Kwa kuwa hapo huyu kuanzia 18 tunamtambua kama ni mtu mzima, anaweza akafanya hata
Mtu mzima yeye. Kwa hiyo ukifuata ile sheria ya usalama barabarani inasema hivyo kwamba dereva asipungue miaka 18 na asizidi miaka 60. Lakini huku sisi kwenye zile kanuni zetu pia tuna aina hayo madereva ambao kwa mfano dereva wa basi la shule anatakiwa asipungue miaka 35 ili aendeshe basi la shule. Anatakiwa asipungue miaka 35.
35. Sawa, umeeleweka kwa uzuri kabisa. Tuje sasa kuzungumzia masuala ya hayo uthibitishaji sasa. Hao madereva huwa mnawathibitisha kwa njia gani?
Madereva huwa tunathibitisha kwa mfumo. Ule mfumo unaitwa Driving Testing System, mfumo wa kutahini madereva.
Madereva. Sawa, sasa umetueleza vizuri sana. Sasa tueleze hatua kwa hatua mpaka dereva huyu anakuja kuthibitishwa na mamlaka.
Hatua ya kwanza anajaza fomu. Kwa hiyo akishajaza ile fomu, kinachofuata atajisajili kwenye mfumo. Mfumo huu wa kutolea leseni wa RIMS. Kule ataenda kujisajili kama dereva au kama mhudumu wa basi. Akisajili kule manake tayari anakuwa na account. Kwa hiyo akishakuwa na account sasa ndo tunamuunganisha na huu mfumo wa DTS, Driving Testing System, ambako sasa atapangiwa na atafanya mtihani, akishafuzu anapata cheti chake.
Katika kuhakikisha kwamba dhana hii ya uthibitishaji wa madereva inaeleweka kwa wadau wetu, afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Rukwa alikuwa na haya ya kusema.
Kwa hiyo nimekuja kutoa elimu kwenu kuhusu usajili wa madereva. Sawa eh? Ili usajiliwe unatakiwa uwe na vitu gani? Ili tukusajili unatakiwa uwe na vitu viwili. Uwe na cheti cha chuo ulichosoma, uwe na leseni ya udereva. Kwa hiyo ndio vitu vikuu viwili. Sawa eh? Kwa sasa kwa level ya mkoa wetu tumeanza na level ya kuwapa fomu kwanza kujaza. Mnajaza zile taarifa zenu muhimu. Alafu then sasa ndo tunakuja ile ngazi ya pili ya usajili. Na ili upate cheti lazima ufanye mtihani. Sawa eh? Mtihani unafanyika kwenye, tuna mfumo ambao unaitwa Driving Testing System. Sawa? Unaenda unajisajili, unajaza taarifa zako muhimu, then utapewa nani ile muda wa wewe kwenda kufanya mtihani, utafanya, ukifuzu unapewa cheti. Na kile cheti muda wake wa kuisha ni miaka 2. Na hivi vyeti jamani vina faida kwenu, sawa eh? Vina faida kwa serikali na faida pia kwenu. Kwa serikali kwanza inataka kupata takwimu ya madereva halisi, si ndio eh? Kwamba mpaka sasa tu labda tuna nani kwetu, kama nilivyowaambia siku ile, unajua udereva umekuwa kama yani mtu anaamka tu kesho anaamua kuwa dereva. Kwa hiyo manake sasa tutaweka misingi ya ili tumpate dereva bora anatakiwa awe na vigezo gani.
Naye afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Mbeya Bwana Omar Saleh alitoa elimu kwa umma kwa madereva na makondakta kuhusiana na dhana hii ya uthibitishaji wa madereva.
Serikali Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chombo chake ambacho kinatunga sheria, Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, likielekeza Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA kusajili, kuwathibitisha madereva wote nchini pamoja na wahudumu wa magari ya aina zote mbili. Ni namna gani ambavyo ama namna gani sasa mamlaka inaenda kuwasajili madereva? Mamlaka imepewa mfumo ambao utatumika kuwasajili madereva, na mfumo huu unaitwa RIMS kwa maana ya rrims.latra.go.tz. Ndivyo mfumo wetu unavyoitwa. Ni namna gani ambavyo tunaweza tukawasajili kule Kuna namna mbili. Kuna namna ya mteja wetu anaweza akafika ofisini na akasajiliwa kwenye mfumo ule kwa kupitia dole lake gumba. Lakini pia anaweza akajisajili yeye mwenyewe kwa kupitia simu janja, tunaita hizi smartphone. Ukiingia kwenye mtandao ambao nimeutaja unaitwa rims.latra.go.tz. Ukiingia tu pale ukurasa wa kwanza utakupa maelekezo ya namna ya kujisajili. Utakuuliza umeshajisajiliwa ama hujasajiliwa, na ukisema hujasajiliwa, ukibonyeza utakupeleka kwenye ukurasa wa kuanza kusajiliwa. Vigezo namba moja ili uweze kufungua ile funguo ni zile namba zetu za NIDA. Sawa jamani, eh? Ukiwa na namba ya NIDA ukiingiza pale ikifunguka, kama una simu yako ya simu janja unaweza ukajaribu hata sasa hivi au baadaye, utakupa pale maelekezo nini cha kufanya. Hiyo ni moja. Lakini sasa ukishajisajili tayari, unataka sasa kuzipeleka zile taarifa LATRA. Ni vigezo gani sasa baada ya pale ikuruhusu ipeleke LATRA ili wakupokee na wakuingize kwenye mfumo na watambue tuna dereva wetu sasa mahiri ambaye atakuwa anafaa kuendesha magari ya mizigo? Ni lazima uwe na vitu viwili. Kitu cha kwanza, tuwe na leseni ya udereva. Na imani wote tuna leseni ya udereva. Madereva oye, mnazo? Si wote tunazo kabisa. Mimi naamini mtu hawezi kuendesha ule.
Bila leseni utaendesha gari?
Ila kuna ambao ni wataalamu.
Haiwezekani.
Sawa. Sawa. Hiyo moja. Mbili, uwe na cheti ulichosomea. Je, mtaniambia pia kuna ambaye hana cheti cha shule alichosomea kama VETA au taasisi nyingine yoyote ambayo imeidhinishwa na serikali. Vikisha kuwepo vile, basi unajisajili na taarifa zile zitaenda makao makuu. Lakini nini faida yake au nini lengo lake? Baadaye ni serikali kupata taarifa za dereva, lakini pia hata mmiliki naye akija kutaka kuajiri dereva lazima atapitia kwenye database. Kwa dereva ambaye atakuwa hajasajiliwa na akaidhinishwa, kinachotokea atakosa. Huko umemalizia, asante. Kwa lengo serikali inataka iwadhibiti, lakini hata sio wewe tu, hata mmiliki mwenyewe sasa akisha kuajiri naye kuna protokali pale za kuzifuata. Sawa jamani, kuna hatua zitakuwa zinafuatwa na lengo letu pia, na hata wewe, kuna wale wenzetu ambao sio waaminifu wanafanya hujumu, wanaweza akawa leo kwa Kanchilalji ameenda sehemu huko porini, anavua matairi yote ya magari, anaondoka, alafu kesho unaona ameomba kazi sehemu nyingine tena na anapata kirahisi rahisi, wakati historia huko alikotoka ameshaharibu. Lengo la serikali ni kwenda kuvidhibiti vitu vyote hivyo. Dereva alikuwa anaendesha hapa atakuwa anajulikana, kwa hiyo hata mmiliki mwingine akitaka kumchukua ni lazima na yeye basi aje kwa mamlaka, au atatumia mfumo ambao umetengenezwa na serikali namna ya kumpata dereva wetu huyu katika mazingira ambayo ni sahihi. Kwa hiyo endapo kuna lolote tumefanya ni ngumu. Hata unaposimama mbele ya jamii ukasema mimi ni dereva, ile taasisi ina value. Kama vile mtu akijiita leo mimi mkuu wa wilaya, si mnaona jamaa, hata kuna heshima yake fulani, eh? Basi na wewe ukisema mimi ni dereva, sio tu kila mtu anaweza naye kwenda kuingia. Kuna taratibu za kufika pale. Hili ndio lengo letu la kuja leo la kuomba ama kuhitaji madereva wote waweze kusajiliwa, na taratibu nimezielezea namna ya kusajiliwa. Lakini pia kwa kutokana na majukumu yetu yalivyo, nitashirikiana na mkurugenzi hapa, tunaweza tukakosa, tunajua madereva tulivyo na majukumu yetu. Naweza nikamwambia mkaingie kwenye kinini hicho nimewambia simu janja, tujisajili wenyewe na mza msijisajili. Lakini pia tunaweza tukasema mje ofisini, nafasi yenyewe ni ndogo. Sasa tutaleta fomu zetu kupitia kwa mkurugenzi hapa, atatusaidia kuchukua taarifa za dereva, za kila dereva. Kama tuko madereva 100, basi wote atatusajilia madereva wetu 100, halafu zile fomu tutazichukua. Baadaye utakuwa unapata taarifa kwenye simu yako kama umeshasajiliwa tayari, na kama imeshindikana pia utatafuta kwa njia ya simu. Hiyo tumerahisisha kulingana na kada yetu ya madereva wetu. Sawa jamani.
Sasa tupe sasa faida za huyu dereva za kuthibitishwa na mamlaka ni zipi?
Faida za kuthibitishwa na mamlaka ni nyingi. Kwanza, kama serikali inatufanya tupate madereva wale ambao wenye uweredi ambao watatusaidia kupunguza ajali za barabarani.
Watapunguza zile human errors, kwa sababu tunaamini kwamba madereva atakayefuzu atakuwa dereva ambayo mwenye uweledi, kwa sababu ule mtihani umetungwa na kamati maalum na wameangalia, wamelenga malengo maalum ya kuhakikisha kwamba tunapata dereva ambaye yuko wenye sifa.
Aha, sasa kumbe hizi umesema ni human error ambayo ni makosa ya kibinadamu.
Human errors, makosa ya kibinadamu mara nyingi ambayo yanatokea barabarani.
Kama yapi? Kama yapi?
Kwa mfano kosa la kuovertake barabarani bila kuendesha kwa mwendo kasi na kadhalika, kwa sababu kile cheti pia wakati tunakupa cheti tunakupa pia na masharti yake. Kwa hiyo ukiyasoma vizuri yale masharti yake yanakuelekeza vizuri. Kwa hiyo manake mnapata dereva ambaye ana uweledi. Kwa hiyo inapunguza yale makosa ya kibinadamu ambayo madereva mara kwa mara huwa anayafanya barabarani.
Katika maelezo yako umetuambia kile cheti kinakuwa kina masharti fulani ambayo dereva anapewa.
Yeah.
Tumegee kidogo, hayo masharti yanakuwa ni yapi? Na kwa mfano haya masharti huyu dereva asipoyazingatia nini kitatokea?
Hilo ni swali zuri sana ndugu mtangazaji, na mimi nitakutajia baadhi tu ya masharti ya kile cheti ambacho anapewa dereva baada ya kuthibitishwa. Sharti la kwanza, dereva anatakiwa asiendeshe kwa mwendo kasi, na sheria yetu ya usalama barabarani inasema mwendo kikomo wa mwisho ni spidi 80 kwa basi kwa mabasi na pamoja na malori. Kwa hiyo ya kwanza asiendeshe kwa spidi. Cha pili asiendeshe basi huku akiwa au asiendeshe chombo huku akiwa amelewa. Cha tatu ahakikishe kwamba anafuata sheria zote za usalama barabarani. Cha nne ahakikishe kwamba basi lake lina bima. Cha tano ahakikishe kwamba dereva leseni yake iko hai, ile leseni yake ya udereva. Na kingine ahakikishe kwanza kwa mfano kwa mabasi ya abiria ahakikishe kwamba anabeba idadi ile ambayo imeidhinishwa kwenye kadi yake. Kama basi linabeba abiria 45, basi anahakikisha amebeba abiria 45.
Sawa sawa, hapo hayo masharti hakika yameeleweka vizuri. Sasa huyu dereva ambaye amethibitishwa, nyinyi kama mamlaka mnahakikisha vipi kwamba anazingatia hayo masharti ambayo umetuambia?
Tunahakikisha vipi? Kwa kufanya ukaguzi. Na huu ukaguzi hatuufanyi peke yetu, tunashirikiana na Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani, kuhakikisha kwamba yale masharti yote tuliyompa kwenye cheti chake yanatekelezwa.
Sawa sawa, ni jambo jema. Mtazamaji, ni yapi maoni ya madereva hawa kuhusiana na zoezi hili la uthibitishaji wa madereva ambao unafanywa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini hapa nchini?
Kweli madereva inafikia sasa hivi tunadhaurika sana kwa sababu ya usimamizi hatuna, lakini kama itatokea usimamizi kama huu utatusaidia kwa sababu ile hata ile kufukuzwa fukuzwa kiajabu ajabu nafikiri itapotea, kwa sababu nyinyi mtatusimamia, kwa sababu sisi hatuna msimamizi. Endapo mtatokea kama mmezamilia na mmeliwekea mkazo, tutafika mbali madereva. Mimi naona faida itakuwepo kwa sababu saizi asilimia kubwa madereva wanachukua hela. Lakini kama mtakuwa mmetusajili, maana dereva mtakuwa na misimamo, na maana dereva anapoenda sehemu fulani, nyinyi mnakuwa mmepanga kila kitu kwamba mimi na yule tunafanana. Kwa hiyo italeta maana fulani, ajali itapungua kwa sababu yule wa shule anavyoona anapiga hesabu, huyu dereva 300,000, huyu 200,000, huyu 100,000, atamchukua 100,000. Lakini ndipo mtajisajili, sisi tunakuwa level moja. Tutafika mbali na ajali zitapungua.
Inakupa urahisi hata kupata kazi sehemu nyingine mbalimbali, kwa sababu unakuwa unatambulika vizuri na serikali. Ajira hii inakuwa yani kama dhahabu, kwa sababu unakuwa unaheshimika. Ila kwa saizi tunapofanya kazi hivi, yani haina heshima kiukweli. Naona labda tuwe na umoja kuhusu ile kusajiliwa na LATRA, inakuwa ni nzuri zaidi.
Faida nafikiria sisi kama kwa elimu ambayo tulipata kwa muda mfupi, kwa uchache tu, wametuambia tutapata faida nyingi kwa sababu tutatoka nje kufanya kazi nje, nje ya Tanzania tutapokuwa na kile cheti. Sawa, tukiwa na kile cheti unaweza ukatoka nje ukaenda ukafanya kazi. Sawa, ukionyesha kile cheti tu unaruhusiwa kufanya kazi nchi mbalimbali, tofauti na sasa hivi. We ukiwa na kile cheti, ukiwa una cheti kile uwezo lakini ukiwa na hicho cheti sawa cha elimu ya LATRA na kila kitu, nafikiria itapata wepesi sana. Hata sisi wenyewe tutakuwa tumepata elimu nzuri sana.
Najua kwamba itatusaidia madereva ili kupata kulinda haki zetu tunapokuwa barabarani, Pia kuangaliwa kwenye matatizo yanayokuwa yanajitokeza barabarani, ikiwepo changamoto labda kwa abiria ambaye anakuwa hajazingatia sheria zile za barabarani. Nipo tayari kujisajili.
Kiuhalisia mimi kama mimi nilipokea vema na naamini wote ambao tulikuwa tumepatikana leo tumelipokea vema, na ndio maana tumeahidi kulifikisha pia na kwa wenzetu ambao kiuhalisia hawapo leo, ili na wenyewe wapate dondoo za usajili huu ili waweze kutambulika ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Maanake pale tumepewa baadhi ya faida za kutambulika, kwamba mtu hata kama umeleta shida hapo utatambulika kwamba huwezi ukapata labda opportunity sehemu nyingine. Kwa hiyo pia inaweza kupunguza hata vile vitendo vya madereva ambao kiuhalisia sio waaminifu.
Elimu iliyotolewa leo na LATRA binafsi au na wenzangu, mimi nimeipokea vizuri. Ni jambo jema kwetu kwa sababu ni moja ya elimu inanifanya mimi nitambue umuhimu wa kusajiliwa. Utakaponisajili na kunithibitisha, manake nitakuwa natambulika na Tanzania au na nje ya Tanzania. Kwa hiyo nitakuwa na uwezo wa kwenda kufanya kazi sehemu yoyote. Niko tayari kabisa kusajiliwa na kuthibitishwa na LATRA.
Sasa kipindi ndio kinaishia ukingoni. Bwana Athumani, ni upi wito wako kwa madereva?
Wito wangu kwa madereva waupokee huu mfumo kwa sababu ni bado ni mpya kwao. Kwa hiyo waupokee na waje wajisajili ili tuifanye fani ya udereva kuwa ni rasmi. Kuliko ukiangalia sasa hivi fani ya udereva inaonekana kama vile sio rasmi. Mtu yoyote yule anaweza akaamua tu kuwa dereva, kwamba leo naamua, kesho naamua kwenda kuwa dereva. Kwa sasa tunataka tuirasimishe udereva uwe fani kama fani zingine. Kwa hiyo naomba wito wangu wajitokeze kwa wingi, waje wajisajili, wapate vyeti ili kuirasimisha hii sekta ya udereva.
Na niongezee tu hapo, si tu kuirasimisha, lakini pia huu uthibitishaji wa madereva unaofanywa na LATRA inaenda pia kuiheshimisha hii tasnia nzima ya udereva hapa nchini.
Ya udereva. Kweli.
Basi mimi nakushukuru sana kwa muda wako Bwana Athman, na karibu tena kwa kipindi kingine.
Asante sana.
Mtazamaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Hadi kufikia hapo, kipindi cha Usafiri na Maendeleo kwa siku hii ya leo ndio kimefikia tamati. Kama bado haujatufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, basi hujachelewa, na kusihi uendelee kutufuatilia katika mitandao hiyo na kutufuatilia pia katika tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imehusika na maandalizi ya kipindi hiki, mimi ni mtangazaji wako Mabwana Jumbe. Usiku mwema.